Kuna mazingira tunapita kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa neema ile ya Mungu ya kufahamu mambo. Yawezekana kuna maisha tunatembea nayo, tunasema kwamba haya ndio maisha ambayo Mungu amekusudia, haya ndio maisha ambayo Mungu amekusudia kwa wale wampendao. Hapana, Mungu hajakusudia maisha ya shida kwa wale wampendao. Mungu hajakusudia maisha ya tabu kwa wale wampendao. Mungu anatamani ifike mahali tunaposema kwamba tunampenda Yesu. Mungu anatamani ifike mahali tunaposema kwamba tunamheshimu Yesu. Mungu anatamani ifike mahali tunaposema kwamba tunakupenda Mungu. Watu wengine wa mataifa, watu wengine wasiomjua Mungu, ifike mahali tunapomtamka Yesu, ifike mahali tunaposema kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ifike mahali tunaposema kwamba sisi ni watoto wa Yesu, watu wamuone Yesu kupitia maisha yetu, watu wamuone Yesu kupitia elimu zetu, watu wamuone Yesu kupitia kazi zetu, watu wamuone Yesu kupitia kuvaa kwetu. Na ndio maana akasema kwamba mtapata mara mia kuanzia katika ulimwengu huu au wakati huu, lakini kisha na ule uzima wa milele. Maana yake ni kwamba Yesu ataanza kutufaidisha katika ulimwengu huu, ataanza kutupa mema katika ulimwengu huu kabla ya kuufikia uzima wa milele. Kwa ile notion ya Wakristo wengi au ile notion ya wapendwa wengi kusema kwamba maisha ya shida, maisha ya tabu ndio Mungu ambaye ametukusudia, si maisha ambayo Mungu amekusudia kwa wale wampendao. Mungu anatamani wale wampendao waanze kufaidika katika ulimwengu huu, waanze kula mema katika ulimwengu huu. Na ndio maana akasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu anapokuja katikati yenu, huyo Roho Mtakatifu huwa anaachilia vitu katikati yenu. Pale ambapo mtaomba inaonekana inashindikana, kwa sababu mtaonesha kunipenda, Roho Mtakatifu atawasaidia ninyi kuzungumza na Mungu. Roho Mtakatifu atawasaidia ninyi kupeleka haja zenu kwa Mungu, na kwa sababu mmemshika Mungu, mimi na Baba tutakuja kukaa katikati yenu, na tutakapokuja kukaa katikati yenu tutadhihirisha na kuonesha ulimwengu wote kwamba kuna mema tunaachilia. Ni mema namna gani? Tunawafaidisha kwanza katika ulimwengu huu mara mia, lakini pia katika ule uzima wa milele.